Please walk out. You are not the only judges in the country at all. Let another panel of judges be appointed to hear this matter.
Shukrani kwa kuchagua kutazama chapisho hili. Ripoti inayovuma hivi punde mitandaoni ni kuwa jopo la majaji likiongozwa na majaji Eric Ogola, Anthony Mrima na Freda Mugambi kwa kauli moja wamekataa kujiondoa kesini ya kusikiza kesi ya kuondolewa kwa Gachagua mamlakani. Hii ni kufuatia ombi la timu ya mawakili wa Gachagua na wakili John Khaminwa, kama nilivyokuchezeshea kipande cha video kwenye mwanzo wa chapisho hili, wakitaka wajiondoe kwa tetesi kuwa majaji Eric Ogola na Anthony Mrima wako na uhusiano wa karibu na Rais William Ruto na Spika Amason Kingi mtawaliwa, ambao wanahusishwa kwa kesi hili. Hivyo basi kwa maoni yao watalemeza utekelezaji wa haki. Hata hivyo, upande wa Rais William Ruto umepokea pigo kubwa. Hii baada ya majaji hawa kudinda kutoa maagizo ya kihafidhina kufuatia ombi la mawakili wa serikali, hivyo kuashiria bado maagizo ya mahakama ya Kerugoya bado itaendelea kutumika. Hivyo basi juhudi za Rais Ruto za kutaka naibu rais nominee Kithure Kindiki kuapishwa kwa haraka iwezekanavyo kugonga mwamba. Kwa upande mwingine, kisheria uamuzi wa mahakama umelipa taifa mwongozo wa ni nani naibu wa rais kwa sasa. Maamuzi ya mahakama ya kila wakati inayoonekana kwenda kinyume na ombi la Gachagua huenda inaashiria mwanzo na mwisho wa pambano la Gachagua ama linafungua njia ya Gachagua la kupata haki kwenye mahakama ya upeo. Nijuze maoni yako kisha to like na mwishowe tugonge subscribe button.